Amua.
Okay, fine bwana. Ni kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch jana aliweza kufanya interview ambayo ilikuwa inahusiana na hii ngoma yake ya Sawa, na aliweza kuulizwa pia maswali baadhi ambayo watu wengi pia walitaka kuyafahamu.
Yeah.
Mwanadada Tanasha Donna Oketch tumekwisha kukuletea kwamba aliulizwa maswali mengi kadha wa kadha, kama vile aliulizwa kuhusiana na Mwijaku, akaulizwa kuhusiana na dini yake, akaulizwa kuhusiana na mwanaume ambaye sifa za mwanaume ambaye anataka kumuoa na vingine vingi kadha wa kadha. Sasa hivi stori kubwa ambayo tunataka tukudondosheni kwamba Tanasha Donna Oketch pia jana aliweza kufunguka bwana kuhusiana na watoto wake, watoto wangapi ambao yeye mwenyewe katika maisha yake ameplani kuwazaa, vile vile atazaa na nani?
Anatarajia. Yeah. Yeah, kweli.
Eh? Sio, yani huwezi kuplani kupata watoto wakati hujui utazaa na nani.
Yeah. Huna mme.
No.
Kama nataka watoto watano wakati wewe una mke, umeona inakuwa ni maajabu.
Yeah. Inakuwa ni maajabu, au sio?
Yeah, sure.
So Tanasha Donna Oketch jana aliweza kufunguka yoyote, na sisi tumeona sio mbaya endapo tukikusogezea na ukapata kufahamu kwamba ni watoto wangapi ambao Tanasha Donna Oketch jana aliwasema kwamba anatamani, ana wish katika maisha yake kuwa nao na atawazaa na nani. By the way, mwanaume ambaye Tanasha Donna Oketch atazaa naye ndo yule mwanaume ambaye tulikwambia ana sifa zote ambazo mwanadada Tanasha Donna Oketch anazihitaji, au sio?
Anazihitaji. Yeah.
Cha kwanza awe bongla handsome, cha pili awe ni mtafutaji, na cha tatu awe na God feeling, au sio?
Hofu ya Mungu.
Ya hofu ya Mungu awe nayo moyoni mwake. Huyo ndo mwanaume ambaye Tanasha Donna Oketch atazaa naye. Haijalishi ni msanii, mfanyabiashara yoyote yule, mbeba yani chochote yani, ili mradi au comedian, yani ili mradi awe handsome.
Awe comedian.
Sasa comedian, kuna comedian handsome kweli?
Wengi mno.
Idris Sultan, kina Eric Omondi.
Akina Eric Omondi. Watu kama wao wengi mno, wengi sana.
Eric Omondi ni handsome eh?
Ya, je, yani wote wa makomedi. Hakuna mtu ambaye mbaya dunia. Hakuna mwanaume mbaya.
Wote ni handsome.
Ya wote ni handsome, isipokuwa tu ni hela. Unajua pesa ndio inafanya mwanaume aonekane ni mzuri au mbaya, unajua kweli.
Kweli au mbaya, au sio? So huyo ndo mwanaume ambaye atazaa naye Tanasha Donna Oketch. Vile vile amesema kwamba watoto ambao ana plani kuwazaa katika maisha yake, kwanza anapenda namba 2 tu. Ni 7 na 3.
Yeye yani namba yani namba anazozipenda, kwa wewe namba zako ya bahati ni ipi na ipi, anakuambia namba 3 na namba 7.
Yeah.
Kwa hiyo aliulizwa, alisema mimi watoto nataka kuzaa ni watatu. Au ni kwa sababu nilikuwa napendelea sana napenda namba 7 na namba 3. Ila namba 7 nikisema nizae watoto 7 ni wengi sana, umeona?
Okay.
Manake yani itamchukua muda mrefu sana kufikisha watoto hao 7.
Natazeka
Atazeeka. Kwa akasema mwisho atakuwa ni watatu tu.
3 tu.
Kwa kama endapo
Kwa Nasibu Junior pale alipo anasubiri wadogo zake wawili tu.
wawili. Na ikitokea baka akapata wanne, maana yake tutegemea atapata watoto 7, maana haiwezi akaishia tu wanne kwa sababu namba anayotaka ni 7. Maana yake ikitokea mtoto wa pili akazaa, alafu kaja Mungu akamsaidia akabeba mimba ya mapacha akawa watoto wanne, tutegemea atafikisha watoto 7.
Sawa kabisa. Manake yeye apendi namba 5, 4, 6, anapenda 7.
Namba ya hazipendi hizo. Nataka 7 na 3.
Basi.
Yeah.
Kwa maana yake asipozaa watatu, akibahatika, kwa kama sivyo akibahatika akazaa wa mapacha, maana yake ndio mwisho.
Ameishia pale, atakuwa ameishia pale, mchezo unakuwa umefunga pale.
Akizaa mmoja alafu mara ya pili akazaa mapacha wanne.
Mapacha wanne, atutegemea kupata watoto 7 kutoka kwa Tanasha. Yeye ndo anasema anapenda namba 7 na namba 3. Kwa hiyo nyingine zile usimpangie, yani hataki kabisa.
Kwa mwanaume ambaye atakuwa naye, maana yake akizaa watoto wanne, Tanasha Donna Oketch ajiandae kupokea watoto 7.
Ajiandae tena watoto 7 kabisa. Maana atakuwa yani ndo namba anayoitaka hiyo.
Balaa.
Kwa kafunga mambo mengi sana, mambo mengi ya moyoni.
Lakini Zari ana watoto watano.
Ana watoto watano. Kwa hiyo Zari bado ana nafasi ya kuzaa kwa sababu
Watano wa, kwani namba zake za bahati ni ngapi na ngapi?
yeye hakuwahi kutaja namba yake. Lakini yule kwa sababu nahisi kama vile anaweza kazaa mtoto mwingine endapo atapata mwanaume akitaja ni kwamba nataka nizae na wewe, anaweza kazaa tena mtoto mwingine.
Yeah, of course, yeah. Zari anasema kuzaa kwake sio shida.
Sio shida, manake
Kwanza pia Aga anasema haimuumizi.
haimuumizi. Maana ashazoea, unajua watoto watano ni wengi. Ya, afu bado ashajua zote, yani mtoto vitu kama vile yani.
Shajua technique tofauti tofauti, kufanya mazoezi nini. Zari mwenyewe mzee wa gym sana.
Sana
Mama fulani hivi ambaye anapenda sana gym. So unajua mtu unapokuwa na mimba pia mazoezi yanafanya unazaa smoothly, unazaa fresh.
inahitajika sana hata yani unazaa bila mateso sana, kama japo uchungu naambia ni ule upo constant, lakini hutosumbuka sana kama yule mwanamke ambaye alikuwa anakaa tu nyumbani ametulia.
Afanye mazoezi ya.
Yani yeye unajua kuna wale wengine wanawake ambao akishabeba mimba yeye ni waga ni kuagiza tu niletee kitu fulani, nisogezee hiyo nani, yani vitu vile, baba fulani tumbo linaniuma, yani hajawahi kufanya kazi yoyote, hata kusema kwamba nifuate sabuni kwa kuosha vyombo hawezi. Kwa hiyo ni kuagiza kila kitu, mdada wa kazi niletee fagi, Kila kitu kama kile.
Hawezi.
Kwa maana yake ndo aga zako uchungu afu mateso makubwa sana.
Kweli.
Vitu kama vile vinakuwa vile.
So mwanadada Tanasha Donna Oketch anasema bwana, yeye siri ya urembo ambayo unajua kipindi Tanasha Donna Oketch amezaa, alikaa kama wiki 2 hivi, akaja akaposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ile picha inaonyesha tumbo lake limerudi kabisa.
Nomo.
Nomo kabisa.
Yeah.
Watu wakasema wewe umetudanganya, inawezekana Nasibu Junior umemzaa miezi hata mitatu zilizopita.
Nyuma, kweli, Ili trend sana mtandao.
Nyuma, au sio? Yeah, ili trend sana. Sasa
Kama mtoto anaonekana hapo, watu wanasema mbona mtoto mkubwa mara nini, vitu kama vile.
mtoto nini? Sasa akasema kwamba ameulizwa pia kwamba mbona unaonekana bado ni kijana wakati yani unaonekana bado uko ngozi yako laini, yani kama vile hauna mtoto na nini.
Unaonekana, yani kama mtoto. Yeah, kwamba Mm.
Nini siri ya urembo? Akasema ni kupaka mafuta ya coco, sijui coconut butter.
Mafuta, si coconut. Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo wanawake, chukueni huo ushauri huo.
Yeah, kutoka Tanasha, kwa watu ambao wanaofuatilia nini Mseto East Africa Radio kutoka Kenya.
Tanasha kawapa mafuta ya coconut hayo nadhani
Kwa hiyo unaweza mkasikiliza interview nzima aliyofanyiwa, mkachukua baadhi ya notes ambao amezitoa yeye Tanasha akiwa pale anahojiwa mambo mengi sana ameelezea.
Kweli. Amezungumza mambo mengi bwana.
Mambo mengi sana.
Mwijaku kasamehewa.
Kashasamehewa bana. Kwa hiyo anafurahia sasa hivi huko aliko.
Kweli.
Yeah.
Mahusiano yake na Diamond wako fresh kabisa, wanazungumza.
Na sasa hivi wanaendelea poa.
Yaani maana yake hamna tena beef la hapa na pale, no.
Na matumizi kama kawaida anatuma.
Matumizi anatuma bwana.
Anakuambia yeye focus zake sasa hivi mimi nataka tu nifanye muziki wangu na jinsi ya kumlea mtoto.
Bas.
Kwa maana yake anatarajia kupata mwanaume mwingine hapo mbele. Mimi na mimi watajitokeza wengi baada ya interview ya jana kwa sababu maisha matatokea na watu wacha Mungu. Kwa hiyo mtu anaweza kwenda pena Biblia, Qur'ani, msahafu mkubwa.
Kuna watu wana act bwana.
Ya, mtu anaweza kwenda pena msahafu ameshikilia mkononi akajifanya ni shehe. Mimi bana nasali akasomea pale madoa ya kuzidi. Mwisho wa siku Tanasha kaingia mkenge bana kwa sababu ameshasikia anataka watoto watatu afu mwanaume hayupo wa kumzalisha. Alafu ameshataja na sifa za mwanaume anayemtaka. Ni mwanaume mzuri, mcha Mungu, mshughuli, anayepambana, yani anajishughulisha. Umeona? Kwa lazima anaweza katokea wanaume. Kuanzia jana mimi na alianza kupokea simu.
Ni bwana vipi?
Mpaka muda huu.
Bwana vipi?
Bana mimi naitwa fulani, naitwa Shemali, naitwa asalamu alaykum. Vitu kama vile yani, unajua wale Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama yale.
Kwa ndo hivyo bwana, Tanasha Donna Oketch katusanua hilo kwamba namba zake za bahati ni 3 na 7. So atazaa watoto watatu, kama akibahatika akazaa watoto 4 basi inabidi asongeshe mpaka 7. Unaona maoni gani? Drop comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.